Assalam alaikum, karibuni sana tujifunze kuhusu ndimu, turmeric, ginger na mint ama nana. Huu mchanganyiko ukiuchanganyisha pamoja, ukunywe kabla, kama umefunga, kunywa before ukule kitu ingine yoyote, kwa sababu utakuwa umeuweka umepoa, kwa hivyo utakuwa uko cool. Kunywa huu mchanganyiko, chukua tende zako, kwa sababu kama tumefunga ni suna kuanza na tende ama maji ama maziwa. Kwa hivyo hii itasimamia kwa upande wa maji, alafu kule tende zako ndio ufungue na hii. Itaenda kufanyia kazi nzuri sana kwa mwili, kuua bakteria wa aina yoyote na kukupatia faida ya mchanganyiko wa hizi vitu zote, na utakuwa healthy ajabu. Hata kama hujafunga, maybe yani wewe hujafunga, unajua hii month nilisema na deal na watu wenye wamefunga, so kila kitu nikiongea naongea kuhusu pia wenye tumefunga. Kama hujafunga, hii mchanganyiko itengeneze na asubuhi ukiwa empty stomach, gonga kikombe yako saa 7 na jioni. Utasikia mwili maumivu mahali popote panakusumbua, utasikia mwili yako imepoa na utapata faida nyingi sana. Hii ukichanganyisha hivyo inakuwa ni kama antibiotics kwa sababu iko na ndimu, iko na ginger, iko na turmeric plus hii nana. Tunajua nana ni nzuri sana kwa mtu mwenye ako na asthma. Nana inakuanga nzuri ukiwa maybe na shida na mapavu, yani na hizi mahoma, yani lungs ziko na shida, nana ni nzuri. Nana ni nzuri kwa tumbo, nana ni ina faida nyingi sana sana sana. Na wanawake, nana ni nzuri sana, inakupatia ile sijui nitakwambiaje, uwanga Waarabu sana, wanawake Waarabu wanatumianga nana sana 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 sana, kwa sababu ni nzuri kwa wanawake. Nikisema kwa wanawake, nyi wanawake mjuange tu ni nini namaanisha. Ni nzuri sana. So unapatanga huku Mwarabu hawezi, yani every day lazima atachemsha maji yake, akwambia nichemshie maji, umpatie. Na pia nyanya inakukinga usipate ugonjwa wa kansa. Yani nana ni kakitu kazuri sana, kana faida nyingi sana. Na kama uko na ile, unajua kuna watu wananukanga vibaya, yani ile jasho inanuka vibaya, hii nana itaenda kukusafisha, yani hata wewe mwenyewe utakuwa unasikia ukinukia vizuri. Ginger, tunajua faida ya ginger. Ginger ni nzuri sana, na kama uko huku Gulf, kuna kuanga na vitu, kuna vitu nzuri na kuna vitu tu zile hivi hivi. Ginger zinakuanga tofauti. Ukienda kununua ginger, hebu jaribu kununua ginger from India. Hata ukiangalia ndani, ukiangalia itaka, sometimes inakaanga ni kama purple, iko na ka purple mahali. Hiyo ginger inakuanga nzuri, inakuanga kali na ni nzuri sana. Niliambia watu, kuna mama nilimwambia akuwe anachanganyisha hii mchanganyiko nawaonyesha hapa, turmeric, ginger na ndimu. Kenya alikuwa na shida fulani. Akachanganya, akachanganya, ikafika mahali akachoka. Yeye akaniambia wacha tu nitakuwa natafuna ginger peke yake. Guys, huyo mama alitafuna ginger, akatafuna ginger every day. Alianza kutoka wadudu kwa mwili. Hivi anafinya wadudu, ananitumia kwa simu. Naona kabisa hawa ni wadudu wanatoka kwa mwili. Nikamwambia endelea kutumia ginger, kwa sababu ginger ndio inakutoa wadudu kwa mwili. Kwa sababu wakati umetafuna ginger, unasikianga mpaka ngozi yako ikitoa moto. Unasikianga mpaka ukinuka ginger. So nikamwambia we usiache, endelea. Huyu mama aliendelea, hiyo madudu yote ikaisha, akapona shida yake, hata umangwi na mahali. Alafu ya maajabu imemfanya amekuwa young. Yaani huyo mama ako over 40, lakini akiletwe na mtu wa 30 utasema ako 30. Amekuwa myoung sana kwa sababu ginger ni nzuri, inakufanya pia una look young. Yaani ni nzuri hizi vitu za kiasili, ukipata ile imegrow vizuri, haijawekwa machemical, haijakuzwa na madawa, inakuwa iko na faida nyingi sana.
Turmeric tulisema faida yake, mnajua wamama, mnajua turmeric, ukizoea kula turmeric ni nzuri, itakukinga usipate ugonjwa wa kansa, itakukinga na mambo mingi na pia kutighten muscles zako. So hizi vitu kama hiyo mchanganyiko unaona itakusaidia pia kutighten muscles zako, itakusaidia kulook young na itakusaidia na benefit nyingi sana. Wewe kunywa na utaniambia ni nini itafanyika kwa mwili yako. So hiyo ndio ilikuwa futari yangu. Nimechoka kama, yani nimechoka, but ndio hivyo, na msisahau kusubscribe. Hiyo ndio